Wapenzi wa Bunge Original Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel mpendwa ya Original Media. Ni yule yule kisauti yenu Serana. Nadhani wengi mmekuwa mkiniuliza kwa sababu mmenimisi sana. Kuna ule msemo huwa unasema kwamba mapenzi ya dawa huwa yanaisha vibaya na mwisho wake huwa mara nyingi huwa sio mzuri kabisa. Na nadhani nyinyi mmekuwa mkitufuatilia vizuri sana Original Media, na tulikuwa wa kwanza kabisa kuwaletea stori nzima ya kwamba Kajala anamwendea Harmonize kwa mganga ili ajue kwamba anaweza vipi kumsahau Wolper. Hizo ilikuwa ni story ambazo tulizileta sana na mpaka tukasema Harmonize hivi anamlilia Kajala, Harmonize amelogwa, Harmonize na nini. Kwa ni story nyingi sana na mwisho wa siku aliweza kutuprove kwamba kweli wako kwenye mahaba, kuchora na matatu na mambo yakawa mengi kabisa. Lakini tuomba tuwakumbushe kwamba story nyingine behind the scene ambayo tulikuwa tumeiweka ilikuwa ni story nzima ya kwamba kabla ya Harmonize kudeti Kajala, Harmonize alikuwa akimtongoza Paula mtoto wa Kajala, na Harmonize amekuwa akimmendea Paula ili tu kumkomesha Rayvanny. Uhasama wa Rayvanny na Harmonize umekuwa ni kwenye masuala mazima ya kuchongeana serikalini, yaani huyu anamchongea mwenzie na huyu anamchongea mwenzie, na yote hiyo ni kwa sababu wote walikuwa wana compete kuwin moyo wa bosi. Yaani kipindi wote wako pale Wasafi, Harmonize alikuwa anataka awe kipenzi cha Diamond Platnumz na Rayvanny alikuwa anataka awe kipenzi cha Diamond Platnumz. Kwa hiyo hiyo kwa rivalry wameanza wakiwa Wasafi na sasa hivi tunaona kwamba beef lao linaendelea hata wakiwa nje ya Wasafi. Na kama mnakumbuka ule waraka mzima wa Harmonize kipindi cha sakata la Paula juzi kati, uliona kwamba alikuwa anachochea hasira za wanawake, hasira za watoto wa kike na hasira za serikali. Na pia tuliona leo kwenye upande mwingine wa Rayvanny naye waraka wake pia anachochea hasira za watoto wa kike, hasira za wanawake na hasira za serikali. Yaani bifu lao limekuwa likiendelea hivyo hivyo. Lakini mkumbuke kwamba picha ambazo wanasema zimepostiwa, sisi tumeweza kupata ndani kabisa kwamba hizi picha zilizokuwa zimetumwa na Harmonize alizituma kipindi anamtongoza Paula kabla hajatoka na mama yake. Yaani hizo picha alimtumia kitambo sana, ni kama zina kama mwaka hivi. Yaani ukumbuke kwamba Kajala na Harmonize wameanza kudate last year. Kwa hiyo ule mwaka wa jana kipindi na date, Harmonize akawa amerudisha kidogo kama mahaba kwa mama yake, lakini bado anamtamani mtoto kwa sababu ilikuwa ni first choice. Kwa mama alikuwa ni kama second to, kama second option. Na unaambiwa kwamba Kajala ameforce sana ili penzi lake na Harmonize ili ya trend. Yaani Kajala alikuwa anataka sana kutrend, alijua kwamba kukiwa kuna sakata la between Konde Gang na Wasafi basi yeye ata trend. Kwa amefanya yote haya, amelazimisha ili penzi ili ya trend, ila moyo wa Harmonize ulikuwa kwa mtoto ambaye ni Paula. Sasa kipindi ambacho wameenda msibani, nadhani tuliwaletea sakata zima la kwamba Kajala alianza kupepesa macho kwa waheshimiwa. Kwa hiyo zile tamaa zake za kutoa namba na kila kitu, basi Harmonize naye kwa hasira akajifanya anachati na Sara, akajifanya na demu mwingine mara na mademu wenye pesa na nini. Kwa hiyo katika hizo kuzinguana hivyo, Kajala akasema I'm done with you kwa sababu mtu mwenyewe umemove kwangu na huna pesa kivile kama nilivyokuwa nafikiria. Sasa akaamua kumwacha ili aendelee kwenye masuala mazima ya kudanga. Sasa kipindi ameamua kumwacha, tunaona kwamba sakata zima ndipo Paula akaamua kuziachia hizo message. Swali ni kwamba kwa nini Paula hakuziachia hizo message kabla, lakini amekuja kuziachia hizo message baada ya mama yake na Harmonize kuzinguana wakiwa msibani. Kitu kingine pia tukumbuke kwamba Kajala akachukua simu ya Paula akaanza kuchat na Harmonize akijifanya yeye ni Paula. Katika kuchat na Harmonize kujifanya yeye ni Paula, basi Harmonize naye ndo akafunguka kabisa kwamba penzi letu itakuwa la siri, mambo yakawa mengi, mambo yakawa mengi zaidi. Lakini swala ni kwamba je, kipindi kile Harmonize anamtongoza Paula, je, Paula alimpa? Hilo ni swali ambalo sisi bado tunalichunguza, hatujapata jibu lake, na tunafahamu Original East Media akiingia kwenye masuala yake mazima ya IT, basi tunaweza tukapata jibu kwamba ni kweli walitoka kimapenzi ama walikuwa bado kwenye process za kutongozana. Lakini kilichotushangaza kabisa, ambacho ni kitu ambacho kimetushock wote, ni kwamba Kajala amempa hizo message Rayvanny aziachie, knowing very well kwamba first choice ya Harmonize ilikuwa ni Paula na Harmonize amemtongoza sana Paula, amemuonga sana Paula, wamekula pesa sana, na mwisho wa siku Kajala kajiweka hapo knowing very well kwamba Paula yuko na Rayvanny. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu fulani ambacho walikuwa wanazinguana muda mrefu sana na tumeshazileta hizo sakata sana, lakini pia mnando wa kulaumiwa hapa. Je, tumlaumu Harmonize na Konde Media ama tumlaumu Kajala na malezi yake kwa Paula? Ikumbuke kwamba baba mzazi wa Paula alishawahi kusema kwamba mtoto wake ameshindikana, na sisi wengi tulikuja tukamtetea huyo mtoto tukasema kwamba hajashindikana. Na ikumbuke kwamba huyu mtoto tayari kuna video yake imeshawahi kuvuja, na unaweza ukaingia Google ukaisearch ukaona huyu mtoto akiwa anafanyiwa mambo ya ajabu kwenye gari. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna vitu ambavyo Kajala anamweka mtoto wake ambaye hajafika hata miaka 20 kwenye tension ambayo haitakiwi kwa mama. Tunajua every mother love their daughter and their bond na kila kitu, lakini hili swala zima la malezi yake tunabidi tuya question. Na ikumbuke kwamba sisi tuleta hadi mjumbe aliotumwa kwenda kutuma dawa kwa Wolper kwamba Wolper akiluka basi Harmonize atamsahau. Tuliongelea hilo sakata zima kama mnakumbuka, na tukasema kwamba mjumbe mwenyewe aliotumwa ni gay, na alisema kwamba Wolper huwa anamtoa sana kipesa kuliko mwanadada Kajala. Kwa hiyo hii sakata kidogo linatuvuruga kwamba je, walikuwa tayari wanajua kwamba mtu na mama yake walijua kwamba Harmonize ananipenda, basi wewe jiweke huku mimi nibaki na Rayvanny, ama ilikuwaje? Yaani kuna vitu ambavyo vinatuumiza vichwa. Na je, kabla hajatoka na mama mtu, ni kweli Harmonize alilala na Paula? Hilo ni swali ambalo wote tunajiuliza. Lakini bado mama mtu kuchukua simu ya binti yake na kuanza kujichatisha kama yeye ni Paula ili tu waweze kuunganisha A and B, yani waunganishe message za mwaka juzi na message za juzi wakiwa kwenye mahusiano, ni kitu kingine pia ambacho tunajiuliza mahusiano yao yako vipi. Of course haya mambo ni mengi na muda ni mfupi, na nadhani pia Paula kuzitunza hizo message alikuwa na sababu yake, na labda alikuwa pia na plan B kwamba labda atoke na, kwa sababu Paula anapenda sana pesa, ni mtoto anayependa sana pesa, na mara nyingi kumpata Paula ni pesa. Kwa hata kipindi kile kusema kwamba Hamisa sijui amempeleka sijui na nini, inaonekana ilikuwa tu tunaletewa story za kuongezea kumuonyesha kwamba Paula ni innocent, but tumeanza kuamini kwamba Kajala pia ni muongo sana, kwa sababu hicho kipindi Kajala alitufuata Original East Media, na kama peji zingekuwepo tungeweza kuwaonyesha chati zetu akimtetea mwanae kwamba ni innocent na aliyokuwa anajaribu kumuuza mwanae ni fulani. Kwa hiyo hizi story bwana zinavyokuwa zinaendelea kuongezeka, tunashindwa kuona kwamba anayejaibisha hapa ni nani. Kwa kweli hapa senta ya mtu ambaye anajaibisha kuliko wote ni Kajala. Tunajua Harmonize was wrong kwa sababu tayari uko na mama mtu, hata kama ulishajaribu kumtongoza mtoto zamani, basi sasa hivi unaweza ukasema tuachane na mambo yalipita, tusiyaongelee tena. Lakini Harmonize kujionyesha kwamba tutafanya siri, basi Harmonize si mwanaume mwenye wanaume, ni mwanaume ambaye ni msanii. Of course tunajua wasanii sifa zao, lakini ni kitu fulani ambacho amejaibisha sana. Na kwa upande wa Rayvanny ambaye tulikuwa tumemzoea hana drama, kuweza kujiingiza kwenye ujinga kama huu, kwenye mabifu ya kishenzi kama haya, yatamsababishia matatizo. Na wasizanie kwamba kwa sababu Rais Magufuli amekufa basi sheria za nchi zimekuwa kawaida tu just in a minute. Lazima kuna vitu vitaongezeka. Na mkumbuke kwamba huyo Harmonize hata kama kipenzi chake Magufuli amekufa, Majaliwa ni mtu wa kwao. Majaliwa ni mtu wa kwao. Kwa hiyo waziri mkuu bado ni kipenzi cha Harmonize. Kwa hiyo muwe makini sana mnapokuwa mnadili basi na watu, kwa sababu Harmonize hata kama hana msaada wa Magufuli bado Majaliwa ni wametoka Mtwara. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tulikuwa tunataka tuyaongelee. What do you think? Nani wa kulaumiwa hapa kati ya Harmonize, Rayvanny ama Kajala? Usisahau kutusupport channel yetu kwa kuhiti subscribe button, notification bell, na ubaki hapa hapa kwa Mombea kama yote. Bye bye na sign out.